Ninazungumza hapa leo juu ya adhabu kwenye kiti. Hebu tuwekee ile Samueli wa pili mlango wa 21 mstari wa kwanza. Ninaona kuna watu bado kuna kitu nataka uelewe vizuri ili tunavyoenda kuachilia. Mwingine anasema sina kiti chochote. Ngoja kidogo, utajua na wewe una nafasi. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu, mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, akasemaje? Ni kwa ajili ya Sauli. Ngoja kidogo. Ni kwa ajili ya nani? Na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Twende taratibu. Daudi alipokea kiti cha ufalme kutoka kwa nani? Kwa Sauli. Sauli akiwa kwenye kile kiti aliwaua Wagibeoni. Wasomaji wa Biblia mnakumbuka kwenye kitabu cha Yoshua jinsi ambavyo Wagibeoni walikuja kwa hila, wakafunga agano na Yoshua kwamba hamtatuua, mnakumbuka? Na walipofunga naye agano, baadaye ndio Yoshua anagundua hao watu kumbe ni wenyeji wa huku, lakini akasema tumesha hapa, kwa hiyo hawataruhusiwa mtu yoyote asiwaguse. Biblia inasema Sauli akiwa kwenye kiti akawaua Wagibeoni. Alipowaua, Sauli akaondoka, adhabu ikabaki kwenye kiti. Kumbuka Daudi alipakwa mafuta mara ngapi? Mara tatu. Na Mungu, sio na mtu. Mungu ndiye anayeagiza, nyunyuza. Samueli akaenda kapakwa mafuta, ameenda kukaa kwenye kiti alichokuwa amekaa Sauli miaka mitatu mfululizo, njaa. Angekuwa Daudi hajaokoka, tungesema hana wokovu. Daudi angekuwa hamtumikii Mungu aliye hai, tungesema hana Mungu wa kweli. Daudi tunamjua jamani, tangu kipindi ambacho anakuwa na kipindi anampiga Goliath, tumesoma kwenye Biblia. Lakini huyo huyo Daudi na jinsi ya mahusiano yake na Mungu yalivyokuwa, alipata adhabu iliyokuwa kwenye kiti. Miaka mitatu mfululizo njaa. Alipomuuliza Bwana, Mungu akamwambia ni kwa sababu ya Sauli. Maana yake ulipoomba, ulipokaa hapa, kuna adhabu umeikuta. Na hiyo adhabu, hata kama mimi na wewe Daudi tuna mahusiano mazuri, hujasema chochote juu ya hichi kiti kiondolewe adhabu, inakupata, maana mimi na hukumu kwa haki. Wangapi mnanielewa sasa? Maana yake ni kwamba kabla, wakati unaendelea kuomba, lazima upeleke damu ya Yesu kwenye kiti.